Kwa upande wetu yani Mungu atatushindania vita, Mungu atatupigania. Maana anasema akeshaye ama aulindaye mji akesha bure, kazi yenu itakuwa ni bure, maana hamujaweza kumruhusu Mungu, hamujaweza kumkaribisha Mungu, hamjampatia Mungu nafasi ya kwanza. Ati ya kwamba kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa usingizi mpenzi wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati ya kwamba hiyo kazi yako ama biashara umezoea, unaamka kila siku asubuhi mapema saa 10 ama saa 11 umeamka kwa barabarani, unang'ang'ana na baridi, unang'ang'ana na umande, unang'ang'ana na matope, unang'ang'ana na kunyeshewa mvua, unaenda unafanya kazi ngumu, unafanya kwa baridi, unafanya kwa jua kali, unakula chakula cha taabu, unalala usiku sana wa manane, unaamka asubuhi na mapema, unaenda unafanya kazi ngumu, chakula ni cha taabu, unakula kwa huzuni, lakini hakuna mafanikio. Ni kwa sababu gani? Anasema ya kwamba tumefanya kazi bure. Kama utalinda mji ama utajenga nyumba pasipo Bwana kujenga ama pasipo Bwana kulinda huo mji, basi my friend, utakuwa unafanya kazi bure na utakuwa unakesha kwa sababu ya kitu hakuna. Lakini kama hutaki kukesha kwa kitu ambacho hakuna, basi mruhusu Mungu, mpatie Mungu nafasi ya kwanza, mpatie Mungu nafasi katika hicho kitu ambacho unataka kukifanya, mpatie Mungu nafasi katika hiyo kazi yako. Ukiamka asubuhi na mapema, tanguliza Mungu mbele, mwite Mungu, ambia Mungu, chukua ushukani siku ya leo ndani ya maisha yangu, katika hii kazi yangu, katika biashara yangu, katika hii shule, katika masomo, katika hii huduma, katika hii madhabahu, chukua ushukani, chukua nafasi ya kwanza, uniongoze, uniendeleze, unionyeshe njia, nipitishe katika mapito mazuri, niepushane na wale wabaya, niepushe na wale maadui ambao hawanitakii mema, niepushe na yule adui ambaye anawinda roho yangu, ambaye ananitafuta na silaha ili aweze kunimaliza. Niepushe Bwana. Naye Mungu ni mwaminifu, atakuepusha. Jinsi alivyopigania Daudi, akapigania Danieli, akapigania Meshach, Shadrach na Abednego, akapigania Joseph kutoka vile alivyouzwa Misri kutoka kwao, akatumika miaka 13 kwenye gereza. Baada ya hapo Mungu alimuinua, sababu alikuwa amemwamini Mungu, alikuwa amemtumainia Mungu, alikuwa amemtanguliza Mungu mbele, alikuwa anamweka Mungu mbele katika kila kitu. Angeweza kuletewa ndoto, lazima angeweza kumuhusisha Mungu, lazima angemuuliza Mungu maswali, lazima angemuuliza Mungu the way to go, angemuuliza Mungu hapa tufanye namna gani, na Mungu angemwambia fanya hivi na hivi na hivi, hadi mwishowe akaweza kufanyika prime minister katika nchi ambayo ni ya ugeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is not too late. Bado hujachelewa, wakati haujaisha, bado uko na muda mwingi hapa duniani, na usiku wa leo unaweza kuwa ni mwanzo wa mafanikio yako kulingana na vile utakavyo mruhusu Mungu akaweze kuchukua ushukani katika maisha yako, ukaweze kumruhusu Mungu akaweze kudeal na hiyo situation ambayo imefanyika ama imekuwa ngumu sana, ambayo imekuwa ni hali ngumu ambayo umeshindwa utafanya namna gani. Umejaribu kwa nguvu zako kama mwanadamu, umeona haiwezi. Umejaribu kuita marafiki, umeona haiwezi. Umejaribu usaidizi wa wataalamu, umeona haiwezi. Hata wengine mpaka wameenda kwa waganga na wachawi, lakini haiwezi. Maana ukienda kwa mganga huwa anahamisha shida mahali pamoja, anapeleka mahali pengine. Wewe utafikiria hiyo kitu imeisha, lakini baada ya masiku tena utaisikia inatokelezea mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo muhusisha Mungu, mruhusu Mungu akaweze kupata nafasi ya kwanza. Mruhusu Mungu akulindie mji wako. Bwana akikulindia mji wako, hakuna maadui wataweza kupata nafasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana akikulindia mji wako, maadui hata wakikuja watapigwa wote, wataweza kuangamizwa wote, wataweza kuuawa wote, watafukuzwa wote, watashindwa. Lakini kama umekaa mbali na Mungu, basi nakuhakikishia kwamba kushindwa ni sehemu yako. Maana nasema ya kwamba mkaribieni Mungu, mpinge shetani naye ataweza kuwatoroka, si ndio? Shetani anaondoka wakati unamkaribia Mungu. Lakini ukijaribu kusonga mbali na Mungu, ndio unajisongeza karibu na shetani. Lakini the more unajisongesha karibu na Mungu, hivyo ndivyo unasonga mbali na shetani, hata naye shetani anakuondokea. Ukisonga karibu na Mungu, hiyo moto iko karibu na Mungu, hiyo tu ndio inafukuza shetani. Lakini the more unasonga mbali na Mungu, sababu unasonga mbali, unaondoka katika moto, hiyo moto ndio iko na uwezo ya kuchoma shetani. Naye ndio sasa unampatia nafasi shetani akaweze kuingia kwa maisha yako. Ni kwa sababu shetani hakuna moto ama hakuna kizuizi, hakuna ile ukuta ambayo ilikuwa inamzuia. Kumbuka mtu anaitwa Ayubu. Siku moja wana wa Mungu walipokuwa wameenda wamekusanyika, Mungu akamuuliza shetani, na wewe umetoka wapi? Akamwambia, nimetoka tu huku huku duniani na nimeenda kuzunguka hapa na pale, nikajionea mambo, nikaona 1 2 3. Naye Mungu akamuuliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Na vile huwa tunaambiwa na mchungaji wetu hapa ya kwamba Ayubu ni kuchelewa, alikuwa amechelewa tu wakati wana wa Mungu walipoitwa, yeye hakufika on time. So Mungu akaulizia mtumishi wake, akauliza the wrong person, akauliza yani adui yake. Unajua hakuna kitu mbaya kama mtu akuulizia habari zako kwa adui yako. Obvious atapeana bad report ama obvious atakutakia mabaya. Lakini kama ingeliwezekana ukaulizwa ripoti zako kwa marafiki zako, wale watu wanakutakia mema, wale watu ambao wanakutakia mazuri, hauwezi ukapatwa na mambo mengine unapatwa nayo kwa maisha. Lakini kwa sababu mtu alikutafuta ama alikuulizia, akauliza the wrong person, akauliza adui yako, shetani alimjibu ya kwamba si ni wewe umemwekea ukuta? Mtu anaweza akamfikia aje na ni wewe umemwekea ulinzi, umemwekea ukuta, umemzingira na moto, mtu hawezi akamfikia. Mungu akamwambia, haya, nimeondoa ukuta, unaweza kuguza chochote ako nacho, lakini tu roho yake ndiyo usiguze. Akakuja akafyeka kila kitu, akafyeka wanyama, akafyeka ng'ombe, kondoo, ngamia, punda, kondoo, mbuzi, kuku, zote pamoja na watoto wote wakaangamia. Mwishowe mwenyewe akapigwa na magonjwa kwa mwili, majipu, maupele, vidonda ambazo haziponi. Mwili hauna amani, mwili unauma tu, uchungu mkali. Mwishowe mke anamwambia sasa, umehangaika sana na umepoteza kila kitu, sasa hata ninakuhurumia sana, mtusi tu Mungu ili ufe, mkufuru tu Mungu ili ufe. Naye akamwambia siwezi nikafanya hivyo, kwa maana hapa duniani nilikuja hivyo, nilikuja nikiwa uchi na bado nitarudi ama nitaenda nikiwa hivyo bila chochote. Kwa kaburi nikienda, sitaenda na mali, sitaenda na mtoto, sitaenda na bibi, sitaenda na bwana, sitaenda na ng'ombe, sitaenda na nyumba, sitaenda na gari. Hivyo nilikuja nikiwa uchi, nitakwenda tu nikiwa nimevalishwa ile suti ya mwisho ambayo nitavalishwa, nikiwekwa kwa sanduku, nikizikwa. Hiyo tu ndio nitaenda nayo. Jinsi nilivyokuja mikono mikavu na mikono mitupu, hivyo ndivyo nitakavyorudi. Hivyo ndivyo alimjibu. Duniani nilikuja bure na nitaondoka bure. Ulikuja bure, yes, umefanya kazi, umetaabika, umepata mali, umepata vitu, umejenga, lakini ukiondoka hakuna hata kitu kimoja unaondokaga nacho. Vyote unaviacha huku kwa wale ambao wangali hai, ambao umeacha nyuma, watatumia hivyo vitu wakifurahia, wakisherehekea, wewe umeshaenda.
Umeshamaliza kupigana vita vyako vizuri, umeshakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akikuwekea ulinzi, hakuna adui atakuweza. Jinsi venye adui hangeweza kupiga Ayubu na watoto wake na mali zake kabla Mungu hajaondoa hiyo ukuta, hivyo ndivyo maisha yako itakuwa, hivyo ndivyo biashara yako itakuwa kutoka leo, hivyo ndivyo huduma yako itakuwa kutoka leo, hivyo ndivyo ndoa yako itakuwa kutoka leo, hivyo ndio biashara yako itakuwa kutoka leo, hivyo ndiyo masomo yako itakuwa kutoka leo, kama utamhusisha Mungu, kama utamkumbuka Mungu, kama utampatia Mungu nafasi ya kwanza akaweze kuanza na wewe katika ile hatua unataka kupiga katika maisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba anayejenga nyumba asiposaidiwa na Bwana, pasipo Bwana kujenga, anafanya kazi bure. Naye anayeulinda mji pasipo Bwana kulinda, anafanya kazi bure, anakesha bure. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa, kama unachunga mume wako ama unachunga mke wako, unafanya kazi bure. Mpatie Mungu akuchungie, ruhusu Mungu akuchungie, wacha Mungu akulindie. Hautakuwa na yeye kila mahali, kila wakati ukimwangalia, hutamchunguza kila kitu, hutajua kwenye ameenda ni wapi, hutajua chenye anafanya ni nini, hutajua amekutana na nani, hutajua amekutana wameongea nini. Lakini Mungu akikulindia atakuwa salama. Mungu akikuchungia mambo yote itakuwa sawa. Mungu akikulindia ndoa, ndoa itakuwa sawa. Mungu akikulindia watoto, watoto watakuwa, hata kama hauko pamoja na wao, bora tu umecommand malaika wameenda, umeomba Mungu akaweze kuwalinda hao watoto wako safe. Unaweza kuwa na hao hapo unawaangalia, lakini ushindwe kuwa protect, lakini wanaweza kuwa mbali na wewe na uruhusu Mungu akaweze kuchukua nafasi, na Mungu mwenyewe ataweza kuwaongoza. Mungu atawalea, Mungu atawahifadhi, Mungu atawapigania, Mungu atawaepusha na mambo mabaya, atawapigania katika kila jambo. Kwa maana anasema ajengaye mji ama alindaye mji pasipo Bwana kulinda, anakesha akifanya kazi bure. Ndio maana tumekuja mahali hapo siku ya leo tukaweze kumruhusu Mungu aweze kuingia nafasi, apate nafasi ya kwanza katika hiyo hali yako, katika hiyo maisha yako, katika hiyo kazi yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika watoto wako, katika generation hii ambayo tunaishi saa hizi, katika huu mji wetu wa Juja, Mungu akapate nafasi. Tukatae vijana wasikufe, tukatae vifo vya mapema, tukatae ulevi, tukatae usherati, tukatae uchawi, tukatae uganga, na tuone maisha yetu ikianza kusonga mbele. Tutaona maisha yetu ikianza kubarikiwa. Tutaona maisha yetu ikiwa imewekewa ulinzi. Adui atakuwa anajaribu kutafuta nafasi ya.